Taarifa za Feisal Salum kuondoka katika klabu ya Young Africans ni taarifa ambazo zimeshika kasi sana baada ya baadhi ya vilabu Afrika kutaka huduma yake. Pia hata katika klabu ya Azam ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara na yenyewe ilionyesha nia kumtaka mchezaji huyu, lakini uongozi wa Young Africans umeweza kucancel dili zote ambazo zilikuwa zinakuja na ofa mbalimbali katika klabu yao kuweza kumtaka mchezaji huyu. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora sana katika klabu ya Young Africans. Vile vile kuna baadhi ya wachambuzi waliweza kuwa wanakazia viongozi wa Young Africans wanatakiwa kumlipa mshahara mzuri mchezaji huyu kwa sababu kiwango ambacho anakionyesha ni hadhi kabisa ya wachezaji ambao wao wanawasajili kutoka nje, lakini mshahara ambao wanamlipa ni mshahara mdogo tofauti na kazi ambayo anaifanya katika klabu ya Young Africans. Wanasema kwamba mchezaji huyu Feisal Salum ingekuwa ni mchezaji ambaye anachezea katika klabu yoyote nje ya Afrika, basi katika klabu hizi za ligi kuu hapa Tanzania zingesha kuwa zimepeleka ofa mbalimbali kutaka huduma yake ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao, lakini Azam Football Club walikuwa wanaitaka huduma ya mchezaji huyu, lakini uongozi wa Young Africans wameweza kucancel na kuweza kuendelea kubaki naye. Kubwa zaidi ni mkataba wa Feisal Salum. Mkataba wake bado unaendelea kuwepo katika klabu ya Young Africans ambapo utaendelea kuwepo kwa msimu wa 2022 mpaka msimu wa 2023. Vile vile mkataba wake umekuwa na option ambapo kwamba kama kuna ofa yoyote ambayo inaweza ikatokea na uongozi ukaridhika na pande zote mbili wakakubaliana, basi watakuwa wapo tayari kumuuza Feisal Salum. Lakini uongozi wa Young Africans umeweza kukataa kabisa baada ya jana taarifa zilizokuwa zinasambaa kwamba Feisal Salum kuna ofa ambayo imekuja ya takriban milioni 600 kwa ajili ya usajili wake, lakini uongozi wa Young Africans wameweza kukanusha habari hizo kwamba Feisal Salum hataondoka katika klabu ya Young Africans na hawajataka kupokea ofa ambazo wao wanazileta kwa sababu mshahara wa Feisal Salum wapo tayari kumuongeza ili kuendelea kupata huduma yake katika klabu ya Young Africans. Wachezaji wetu wa hapa Tanzania wamekuwa na uhaba kidogo wa mishahara kutokana na uongozi kutokuamini au wao wenyewe kutokuaminiana kutokana na viwango ambavyo vinakuwa vinapanda kutokana na msimu. Unaweza kukuta msimu wa 2021 kuja 22 alikuwa na kiwango bora, unakuta 2022 kwenda 23 anakuwa hana kiwango bora. Kwa hiyo mikataba yao huwa ni ya miaka miwili miwili, lakini kama anaweza aka maintain kiwango chake basi huwa wanaongeza mkataba. Lakini kwa Feisal Salum ameonekana kuwa bora zaidi akiwa na Young Africans kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kumekuwa na wadau wengi wanaosema kwamba Feisal Salum ana hadhi ya kuongezewa mshahara kutoka mshahara anaolipwa kiwango kipande kutokana na hadhi ambayo alionayo na kiwango ambacho alichonacho. Lakini uongozi wa Young Africans wao wameweza kuwa wazi na kusema kwamba Feisal Salum hawapo tayari kumuuza. Ina maana kwamba Feisal Salum bado ataendelea kusalia katika klabu ya Young Africans mpaka pale mkataba wake utakapomalizika, na kama itawabidi au itawaridhisha basi wataendelea kumuongeza mkataba ili aendelee kusalia katika klabu ya Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya uongozi wa Young Africans kukataa kumuuza Feisal Salum na kuendelea kubaki katika klabu ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Asante.